Kaka, samahani.
Bila samahani.
Sorry, naweza kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Sparrow.
Wow, nice name. Unaishi wapi?
Naishi tu hapo hivi juu, sio mbali na hapo.
Okay, naweza kupata namba zako za simu?
Simu sina dadangu.
Subiri Sparrow. Chukua hii hapa. Chukua na hii. Chukua na hii hapa, itakusaidia kuweka vocha. Nitakutafuta.
Karibu mume wangu.
Naona unaandaa au sio?
Nawasha zangu moto hapo nianze kupika.
Yeah. Basi sawa.
Oh, jamani, pole na kazi.
Asante, kitu cha majani unajua eh? Kujenga afya nini?
Hata usijali, ipo siku tutakula nyama.
Ya, tujenge jenge mwili kidogo na nini yani.
Ndio.
Tumbo tumbo. Unajua nini mke wangu? Mpaka sana najiuliza ni kipi kilichofanya unipende. Licha shida zote nilizo nazo. Wewe ni mwanamke, unahitaji matunzo. Lakini sijafanya chochote cha maana kwako. Unanipenda, unanijali, unanivumilia licha ya kipato changu hafifu. Na sio hivyo tu, bali unatunzia madhaifu yangu na kunihifadhi. Sije kuyasikia popote nje. Ni kuahidi tu, sitafanya ujute kunipenda. Nakupenda eti mke wangu.
Nakupenda pia, na wala usijali mume wangu, ipo siku Mungu atatuona na pia tutafaidika kama wengine. Mimi niko nyuma yako.
Kweli?
Ndiyo.
Basi ngoja mimi nikuache ndani ndani.
Haya, hamna shida.
Kwani ningie ndani kidogo basi nikapate pate maji nirudi kwenye kibarua.
Haya, sawa.
Unaona mwanangu, ukizaliwa handsome like no man. Yaani siku hizi mademu anajigonga yenyewe, wanakuja tu pa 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 pa. Alafu unajua Mnyamwezi silembeshi napiga tu. Na vile nina kiumaarufu fulani fulani hivi. Hakuna shida.
Na kuona mwanangu ndio maana unatamba sana mjini hapa.
Yaani siku hizi na enjoy sana maisha, mademu kibao wananitaka kwa baba. Unajua mimi sasa hivi huku nishatoka. Nakaa kwa kishua, kuna mtoto nimempata sema juzi kati kanifumania na rafiki yake. Oya, ilikuwa jao, ilikuwa michosho kanifumania mwanangu, nimeshindwa cha sema ndo nini? Si unajua mimi Mnyamwezi, handsome. Ndo nambembeleza na mchela chela anakaa kwenye rada. Huni tunaonga tena. Nilimiss kula vitu kama hivi, ndio maana nikasema
Au sio? Kwanza tulia kwanza basi. Kusema nini? Achana na yote haya, kwanza niungishe hata shingo mwanangu.
basi ndio maana nimekuja Mnyamwezi, usinishakutia hela hizo. Nadhani
Habari?
Salama kwema dada.
Kwema tu.
Kuna shingo, kuna vipaja, kuna vidali, kuna filigisi. Kupe nini dada?
Nataka firigisi.
Filigisi. Siku hizi bwana, siku hizi filigisi zimepanda dadangu, 800 sasa hivi.
Basi pesa yako nitakurudishia baadaye.
Kuhusu baadaye dadangu nitakudanganya. Maana unajua tena mimi mwenyewe nahitaji nipate faida.
Wasikiza mzee, kwani shida iko wapi? Huyu mtoto mzuri. Mtu hizo nanilia mbili tunamalizana mimi na wewe. Watoto wazuri.
Basi nipe miguu.
Haina shida dadangu.
Timu.
Vipi niweke na pilipili?
Hapana, sihitaji. Asante.
Karibu.
Oya. Mtoto anachezea bahati, kwani anakaa wapi huyu?
Huyu mtoto si anakaa na mshikaji mmoja hivi boya fulani hivi anatembeza tembeza maji mtaani hapa. Anamfubaza tu. Si unaona mtoto mwenyewe alivyokuwa mkali?
So anachezea bahati ana nyama nyama, ningempata yule. Au babake.
Au sio? Sema mwanangu wewe mbaya wewe.
Boya.
Haya bwana.
Nani?
Karibu mume wangu chakula.
Asante.
Alafu mume wangu mwenye nyumba alikuja leo. Alikuwa anataka kodi yake. Bahati mbaya au bahati nzuri nilikuwa ndani, mimi sijatoka nje. Nilikuwa naona hadi aibu. Tujitahidi tumtafutie kodi yake, anasumbua sana.
Sawa mke wangu, mwenyewe napambana ili tumpe. Sipendi kudaiwa kabisa. Alafu leo bwana, nimekumbuka. Mchana kipindi nipo kwenye mihangaiko yangu bwana, kuna mdada nimekutana naye huyo. Ni noma. Nimefahamiana naye huyo kwa bahati mbaya. Maana nilikuwa na stress jua ashanipiga hapo kama unavyoelewa. Akakadondosha pochi yake kwa bahati mbaya. Nilifahamiana naye kwenye bega tu. Ile katika kutaka kumuokotea, kamuokotea nikampa. Ile nilipotaka kuondoka akasimamisha. Akaniuliza maswali tu baadhi, wewe unaitwa nani, unaishi wapi? Kawaida tu unajua. Nikamjibu. Kwa kitu cha kushangaza zaidi, akatoa baadhi ya hela na simu. Akanipa bwana. Umeona? Sasa sijui ni jini yule au ni malaika nimekutana naye. Wajali nashangaa eti.
Mume wangu, acha tamaa. Mimi nimeridhika na ulivyo navyo. Naomba umrudishie vitu vyake. Najua kabisa huyo atakuwa anakutaka. Hawezi akakupa bure vitu kama hivyo.
Lakini mke wangu kama angekuwa na nia mbaya, sidhani kama angefanya hivyo. Na wewe unavyoongea sio kusema ananitaka sio na nini. Mimi sidhani kama ni ukweli. Nahisi ni kishikaji tu.
Sio mtu mwema wewe. Yaani anakuhitaji kabisa kimapenzi na mimi siwezi kukubali kitokee kitu kama hicho.
Haiwezekani ikawa haraka hivi. Kwani nimekuaje mimi? Yaani nakutana na mtu mara moja tu tayari nishampenda, na inaonekana kabisa sio hadhi yangu. Hapana, sina uhaba wa wanaume kiasi hiki, lakini ngoja nimpigie kwanza. Hello Sparoo.
Halo.
Mimi ni yule mdada niliyokupea simu. Kama utojali, naomba kesho tuonane. Sparoo.
Sawa.
Okay, asante.
Mnahitaji kuonana na umemjibu sawa. Haya.
Sparoo, kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Najua una shauku sana kujua nimekuitia kitu gani, ila kuna maneno tu nataka nikwambie, nisingeweza kukwambia kwenye simu, nilikuwa nataka nikwambie uso kwa uso.
Haina shida, sikuwa na sababu ya kukataa wito wako kwa sababu ni mtu ambaye tumekutana kwa mara ya kwanza, lakini ulitenda wema. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya kama nitaitikia wito wako na kuja kukusikiliza.
Asante kwa kuwa uko tayari kunisikiliza, nashukuru kwa hilo. Unajua Sparoo, toka ile siku ya kwanza nimekuona, sijachoka kukufikiria. Kila muda najikuta mimi nakufikiria tu wewe.
Yaani kivipi? Sijakuelewa bado.
Mimi sijui nijielezeje, lakini nahisi nimevutiwa na wewe na nataka nikubadilishie maisha yako.
Umesema unataka unibadilishie?
Maisha yako uwe na maisha mazuri, nitakupatia kazi nzuri, yaani hautajutia kuwa na mimi, mahali pazuri pa kuishi, wewe unavaa vizuri, yaani short hivyo.
Ila kwa mimi ninavyojua kila kitu kwenye hii dunia kina gharama. Kwa hiyo wewe umesema utanibadilishia maisha, sio nitaishi sehemu nzuri, nitafanya kazi nzuri. Bado sijajua gharama yake ni nini ambayo nitalipia. Kwa hiyo ni bora ungefunguka kwenye pointi mapema nijue inakuwaje.
Hapana. Mimi nimejitolea tu kukufanyia hivyo vitu vyote kwa sababu nahisi kama nimekupenda. Kwani Sparoo, wewe unanionaje? Ha? Niangalie vizuri, unanionaje?
Ni kweli nakuona ni mwanamke mzuri, mwenye mvuto, na kila mwanaume rijali akikuona lazima avutiwe na wewe. Kwa hiyo kwa maneno ambayo unaongea lazima niwe na mashaka. Ni kweli anatoka kinywani mwako au
Unatakiwa uamini tu kwamba ndio imeshakuwa hivyo, ndio ishatokea. Moyo wangu umetokea kuvutiwa na wewe. Naomba tu nielewe please. Najua ni ngumu mwanamke kumface mwanaume hivi, lakini sijui kwako nimepata ujasiri.
mbona kama imekuwa haraka sana? Yaani kwa mara ya kwanza tu tumeonana umesema umevutiwa na mimi na umenipenda, bado na mashaka.
Hutajutia kuwa na mimi.
Nimekuelewa, lakini naomba unipe muda niweze kutafakari vizuri swala lako, lakini nitakujibu mapema.
Okay. Lakini sitegemei jibu baya kutoka kwako please.
Lakini jibu ni jibu siku zote. Da, sijui nifanyaje. Hivi nichukue maamuzi gani? Kaidi kunibadilishia maisha. Hakuna anayependa maskini. Lakini pia mke wangu ananipenda sana. Na pia tumetoka mbali. Kaweza kunivumilia kwenye kila hali. Naweza kumwachaje kwa staili hii? Lakini mwisho wa siku hela ni kila kitu kwenye maisha. Tunahangaika lakini tunatafuta hela. Hela ishakuja. Nawezaje kuiacha? Lakini ya masharti pia. Wanasema shortcut sio nzuri. Ila ukiipata usiache kuitumia. Lazima nifanye maamuzi.
Mambo. Nilikuwa naomba kesho kama utojali tukutane nikupe jibu lako basi.
Sawa, tunaonana pale pale tulipoonana leo.
Pale pale.
Sawa, nategemea majibu.
Hapo wasiwasi.
Asante.
Babe. Babe. Anu. Sikilize basi, mbona unakuwa hivyo?
Shida.
Sikiliza, najua nilikukosea, najua nilifanya makosa. Sawa, nakubali makosa yangu. Ila kumbuka mimi nakupenda sana. Na hata kukuchiti alikuwa lengo langu, ni rafiki yako mwenyewe ndo alinitaka. Alikuja humu ananiambia sijui mimi ni handsome, sijui wewe una wanaume wengi, sijui. Sasa nami nikashindwa kuvumilia kwa sababu mimi ni mwanaume, lakini mimi nina mapenzi ya kweli na wewe. Alafu kumbuka malengo tuliyojiwekea, mimi mbona unanifanyia hivyo mamangu?
Hicho hapo ndio ulichoniitia? Yaani ulikuwa unajua kabisa ni kosa, hichi ninachokifanya ni kosa. Tena bora hata ingekuwa ni mtu wa kawaida, yaani ndani kwangu, kitandani kwangu, vitu vyangu vyote mkatumia, mkachafua mashuka yangu na rafiki yangu. Ah, ulikuwa unakosa nini babu?
Babe, nisikilize. Unajua kwangu mimi maisha ni magumu bila uwepo wako. Nateseka. Sasa hivi nimerudi nyumbani kwa mzee, nishazoea nikaa na wewe, nipo pamoja na wewe. Tunapika, tunakula pamoja, tuko tunaishi kwa furaha mamangu. Naomba unisamehe.
Kitu gani ulikosa kwangu mpaka ukaenda kwa rafiki yangu? Yaani ukae kwangu, hela nikupe mimi kila kitu nakuvisha na kulisha, bado unanichiti na rafiki yangu. Unanichukuliaje? Haya, ulikuwa unataka nikupe kitu gani cha zaidi?
Ndio maana nakwambia nisamehe.
Asikia, kuna mtu wangu wa muhimu na muwai. Nimekuheshimu sana kuja kukusikiliza. Sijasikia pointi yoyote. Achana na mimi.
Kwa nataka kuniambia ushaamua?
Achana na mimi. Nimechelewa. Pole. Nimekaka sana.
Hamna, kawaida tu, sijakaa muda mrefu.
Mambo.
Fresh.
Naendeleaje?
Mungu anasaidia tu.
Najitahidi kuwahi lakini foleni kwa barabarani. He, hatari. Vipi, mbona hujaagiza kinywaji?
Unajua nilikotoka huko nilikuwa safari ya mbali kidogo, afu niko na kiu, sijanywa maji leo, kwa nikaona niagize maji tu ninywe. Labda ndo agize kinywaji.
Hapana, mimi nimeshiba kwa kweli. Na shauku sana kujua jibu langu.
Usio na haraka bwana Anu. Kila kitu kitakuwa sawa. Mambo mazuri hayataki haraka.
Naye vipi? Dada, hujaona sehemu zingine za kukaa mpaka uje ukae hapa? Na vijora vijora vyako. He. Na hayo mabuti yako kichwani, Yesu. Vipi? Sehemu zingine kule hujaona kote, umepapita umekuja ukaa hapa na unaona kabisa watu wawili wametulia. Wana vitu vyao wanaongea. Sparrow vipi? Bana na watu wengine.
Labda nikustopishe tu. Kitu sichokijua, huyu hajaja kwa bahati mbaya hapa. Amekuja kwa makusudi kabisa. Na ugeni wake nilikuwa na taarifa nao. Kwa hiyo kwa haraka labda nikwambie tu, Umi ni mke wangu na tuna miaka 5 tuko kwenye ndoa. Na kilichonifanya nimuite hapa ni kwa sababu kila kilichokuwa kinaendelea alikuwa na taarifa nacho. Kuanzia siku ya kwanza tulipokutana mimi na wewe, na hata ile siku tunakuja hapa jana kuonana, alikuwa na taarifa. Kwa sababu ni mtu ambaye siwezi kumficha chochote kile ambacho kinaendelea. Na madhumuni ya kumuita hapa umjue, kwa sababu nimekuja kugundua wewe ni mtu tofauti sana. Mwanzo nilihisi labda utakuwa ni mtu mzuri, ni mtu mwema, labda nimekutana na rafiki mzuri au dada mwenye kujiheshimu, lakini kuja kugundua kuwa ni mchafu sana wa tabia. Ni mwanamke ambaye unaamini kuwa pesa ndo kila kitu kwenye maisha. Kupitia pesa zako na uzuri wako unaweza kuwa na mtu yote unamhitaji. Kwa ajili tu umemzidi kipato. Kikweli umenisikitisha sana. Na sikutegemea kwa kile ulichoniambia kwa siku ya jana. Mke wangu niliongea naye kuhusiana na ile tukio lilotokea siku ile, alilalamika sana na kukuhisi vibaya na kunishtumu, lakini nilikuwa upande wako. Unakuja kunitongoza na kunidanganyishia hela zako kwa utanibadilishia maisha kwa ajili ya pesa zako tu. Ni udhulumu utu wangu. Pesa sio utu dada. Pesa unaweza kununua bidhaa lakini sio furaha na sio utu wa mtu. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kuficha tena. Mke wangu, mpe vitu vyake. Na kitu sichokijua kuhusu hizi fedha zako na hata hii simu pia, matumizi niliyofanya ni baada wewe kunipigia na kuwasiliana na wewe tu, na hata pesa zako sikutumia hata shilingi 100 ulizonipa ndio hivyo hivyo, na sikuzitumia kwa sababu nilitaka nione ni kweli umenisaidia kwa wema au ulikuwa na lako moyoni. Lakini nimekuja kugundua kuwa hakunisaidia kwa wema, ile ilikuwa na sababu zako tu za msingi. Pesa sio kila kitu kwenye maisha. Unaweza kununua bidhaa lakini sio furaha na sio mapenzi na wala sio utu wa mtu. Badilika dada yangu. Mke wangu, tuondoke.